Tangazo la kuuzwa kwa kiwanja. Ni kiwanja chenye ukubwa wa mita za mraba 10,000, kipo maeneo ya Isese jijini Mbeya, almaarufu kwa jina la Masaki ya Mbeya. Kiwanja hichi nambari 844 kitalu HH kipo mita chache tu na ilipo shule ya sekondari ya Ulambya. Kiwanja hiki kinafaa kwa matumizi ya ujenzi wa shule ya msingi, chekechea, chuo, zahanati au kituo cha afya. Jiografia ya eneo hili ni ya kuvutia. Mandhari yake tulivu inashawishi kwa uwekezaji wa hoteli nzuri ya kisasa. Usikose kutumia fursa hii ya kipekee kabisa kukufikia ili uweze kuwekeza kwa gharama nafuu katika jiji la Mbeya. Bei yake ni rahisi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie nambari 0754 208 841 au nambari 0789 190 969 au tuwasiliane kwa njia ya barua pepe komba augustine@gmail.com.
Hakika kama unatenda ukatili, huo ukatili utakuja kujulikana. Na haki ya mtu jua inatamka siku zote, inanena, inapiga kelele mbele za Mungu aliye hai na mbele za Mungu anayewatetea wanyonge. Haki zinapiga kelele usiku na mchana. Damu za watu zilizomwagika kwa ajili ya ukatili zinapiga kelele. Watoto waliofanyiwa ukatili wanapiga kelele. Ipo siku utakuja kujibia kwa ajili ya huo ukatili kulingana na hao waliofanyiwa ukatili ambao haki inapiga kelele mbele za Mungu. Ukatili unapofanywa kwa mtu asiye na hatia, lazima matokeo yake mwishoni yataonekana tu, na matokeo yake huwa mabaya sana kwa mtu aliyefanya ukatili kwa mtu asiye na hatia. Unapofanya ukatili unaonekana kama una nguvu, una ubabe, unaweza ukashinda, lakini mwenye haki ana mtu mwenye nguvu zaidi kuliko wewe mwenye ubabe unayefanya ukatili. Kumbuka hili. Huyu ndiye atakayemsimamia huyu na kumshindia, na wewe baadaye inageuka kuwa kilio na majuto. Kwa hiyo watu waliopewa mamlaka wajihadhari sana, wasitumie mamlaka hiyo kwa ajili ya ukatili. Ni heri wawe waaminifu katika nafasi zao walizokaa, wakatumia vizuri nafasi hizo kwa kutenda vyema, ili Bwana ajapo aweze kuwalipa ujira wao unaolingana na kazi yao. Watu wanauziwa haki zao. Unajua kabisa hii ni haki ya huyu, na wanasheria wanasoma, wanajua ya kwamba sheria inamhusu, sheria hii inaonyesha kwamba haki ni ya huyu, lakini wanaipindisha na kuipotosha. Sasa siku moja mimi niliwaambia watu nikasemaje? Nikasema unajua elimu kama elimu ni nzuri sana, lakini mhalifu akipata elimu inampandisha kiwango katika uhalifu. Mwaminifu akipata elimu inampandisha kiwango katika uaminifu. Najua kwamba tumeangalia pia hata kwa upande wa uhasibu. Ukimsomesha mhasibu mwizi anakuwa jambazi. Kwa hiyo ukimsomesha pia hakimu ambaye hana maadili mazuri katika sheria, huyo atageuka na kuwafunga watu wasio na hatia kwa wingi akiangalia rushwa. Kwa hiyo kuna maeneo mengi ambako ukatili unatendeka. Ukienda katika ndoa sasa hivi kuna ukatili wa hali ya juu sana. Akina mama wanatendewa isivyo. Yaani leo hii ukikuta katika ndoa zinazosimama, katika ndoa 100 zinazosimama ni 20. Kwa sababu ya nini? Ni ukatili. Lakini nao akina mama walipopata ile ya 50 kwa 50, nao kuna sehemu nyingine wameinuka. Unasikia mwanamke kamua mwanaume. Wote huo ni ukatili. Kwa hiyo makundi mengi yameathirika sana kutokana na huo ukatili.
Watanzania tumebarikiwa sana. Tunatembea na uhuru, tunaimba kwa uhuru na tunacheza kwa uhuru. Tukiwa na uhuru tunakula chochote bila kubughudhika.
Chochote. Hii ndio tunu pekee ambayo Mungu ametupa, ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya utajiri. Hata kama angetupa utajiri mkubwa, angetunyima amani, tusingeweza kuutumikia utajiri. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, mimi mwanenu ninawaomba muendelee kukemea maovu yote na matendo yote yanayoashiria uvunjifu wa amani hapa mkoani kwetu Mbeya na Tanzania kwa ujumla, na hata kwa majirani zetu. Tuamini kwamba amani ndio kitu ambacho kinatusababisha sisi tusome, ndio kitu leo tunasema tuna tamasha amani. Kwa kila mtu akihubiri amani atakuwa ameelewa sana. Wapo ambao wanafikiri amani ni tunda ambalo linapatikana sehemu yoyote ile. Ni Mungu aliyetupa Tanzania peke yake, na unaona tunapokuwa majemedali na tunafanikiwa mambo yetu. Ili tuende kwa pamoja, lazima amani iende salama. Kingine ametukumbusha mchungaji hapa, visasi. Mwepuke sana visasi. Faraja ya msamaha ni kubwa kuliko kisasi. Ukimsamehe mtu unakuwa wewe una faraja kubwa kuliko kumpa kisasi. Ukitoka leo hapa, kama kuna mtu amekukosea, kamsamehe. Hakuna maendeleo yasiyokuwa na amani ya moyo. Maendeleo yoyote ambayo hayana amani ya moyo sio maendeleo. Maendeleo yaliyojaa wivu na tamaa ya chuki sio maendeleo. Maendeleo ni upendo, na neno kuu la Bwana ni kupendana. Mpendane ili muweze kuijenga vizuri kanisa lenu. Mpendane ili muweze kusonga vizuri na injili ya Yesu Kristo. Hamwezi kuhubiri injili ya Yesu Kristo huku mmejaa vinyongo. Hamwezi kuhubiri injili ya Yesu Kristo huku mmejaa visasi. Nyinyi ndio sura ya Mungu. Nendeni mkaoneshe huko. Mkibadilika nyinyi wengi hivi, Mbeya itakuwa na watu wazuri wote. Mmoja akihubiri amewahubiria watu 10,000, lakini mmoja akifunga amefunga kwa watu 10,000. Ninawaambia hakuna atakayefaidika mtu yeyote ambaye atakuwa na kinyongo na mwenzake, na hauwezi ukapanga mipango yoyote ikafanikiwa. Sifa ya kwanza ambayo huwa nawaambia vijana wenzangu popote walipo, ukitaka kufanikiwa nyenyekea kwa Mungu. Ukitaka kufanikiwa acha visasi. Wakati tunaiombea nchi, tusahau kuombea mkoa wetu. Kwa kwenye maombi msahau kuombea mkoa wetu, na hasa kumwombea mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila. Ndugu yetu anafanya kazi nzuri sana na tunaona anavyobadilisha mkoa wetu wa Mbeya. Tumuombee sana kwa sababu naye amepewa kipande hiki cha mkoa ili aweze kumwakilisha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kwenye maombi yetu sisi sote tupo chini ya mkuu wa mkoa, kwa sababu sisi tunaabudu hapa tukiwa salama, wakati mkuu wa mkoa akihangaika na ulinzi na usalama wa mkoa wetu. Kwa hiyo ndio amani ambayo nilikuwa naisema. Kwa tumuombee yule kijana ambaye anafanya kazi vizuri, mkuu wetu wa mkoa, ili Mungu aendelee kumtumia vizuri, mkoa wetu uweze kusonga kwa haraka zaidi na zaidi. Muendelee kuiombea familia zetu. Familia zetu hizo ndio sura ya Mungu. Ukiacha familia yako ikawa inaenda tofauti na wewe, ufahamu unajenga familia ambayo baadaye utamkwaza Mungu. Utamkwaza Mungu kwa kupitia watu, utamkwaza Mungu kwa kupitia, na utakwazika hata wewe mwenyewe. Iombee sana familia yako ikae katika misingi unayoiamini wewe ya Mungu, ndio utaenda vizuri.